Dakika 10. Dakika 10.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nianze kabisa kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuisimamia serikali ndani ya Bunge, lakini pia na nje ya Bunge kwa kazi mbalimbali anazofanya mikoa mbalimbali. Niwapongeze waheshimiwa mawaziri katika wizara hii, Mheshimiwa Jenista na Mheshimiwa Angela Kairuki pamoja na manaibu waziri kwa kazi nzuri wanazofanya, lakini pia kwa taarifa hotuba ambayo imewasilishwa ndani ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta yetu ya nishati ni sekta nyeti, na ndio maana kwenye mjadala wa Mheshimiwa Waziri Mkuu waheshimiwa wabunge wengi wamepata fursa ya kuchangia, kutoa ushauri, kuelezea wasiwasi wao na wengine pia wamepongeza. Kwa hiyo kama wizara tunashukuru kwa pongezi zote na tumepokea changamoto mbalimbali ambazo zimewasilishwa na tunaahidi tutaendelea kuzitekeleza. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta yetu ya nishati ina mambo mengi. Inasimamia swala zima la uzalishaji umeme, usafirishaji na usambazaji. Waheshimiwa wabunge wengi waliochangia wamejielekeza pia kwenye jambo kubwa la muhimu la usambazaji wa umeme. Hususan wamejielekeza kwenye mradi wa REA unaoendelea na wameonyesha changamoto ambazo zipo na wasiwasi pengine huu mradi unaweza usikamilike ndani ya wakati. Nataka niwataarifu waheshimiwa wabunge kwamba serikali yetu ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Nishati na Wakala wa Nishati Vijijini inatekeleza miradi mbalimbali ya umeme vijijini. Lakini pamoja na changamoto ambazo zimejitokeza, nataka niwape matumaini. Kwa kweli huu mradi unaendelea. Mpaka sasa tangu tarehe 1 mwezi wa 7 2016 mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 2019, takriban vijiji 1969 vimeshapelekewa umeme. Ukichanganya na vijiji ambavyo vilikuwa vimepelekewa miundombinu ya umeme mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2016, vijiji kama 4365. Tunapozungumza sasa tuna vijiji takriban 6365 vyenye umeme kati ya vijiji 12268. Na hii ni asilimia 52 ya vijiji vyote kwa mujibu wa takwimu ambayo tumepata kupitia TAMISEMI. Nini maana yake? Maana yake kwamba pamoja na changamoto zinazoendelea, lakini kazi inaendelea. Na naomba niwatoe hofu waheshimiwa wabunge, tunavyoupima mradi wa REA awamu ya tatu, ni kweli mikataba ilianza 2017, sote tulishiriki hapa, lakini kuanza tarehe kabisa ya kazi tunaipima pale wakandarasi walipofunguliwa letter of credit ambayo ni mwezi wa 7 2018. Kwetu sisi mradi una miezi 24 na utakamilika tarehe 30 Juni 2020. Na itakapofika tarehe 30 Juni 2020, jumla ya vijiji 9055 vitakuwa vyote vimepatiwa umeme. Na vitakavyosalia ni vijiji 3213 ambavyo mpango wake na taratibu zake zimeanza katika mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Kwa nawaomba waheshimiwa wabunge, nimekuwa nikijibu maswali mengi na nashukuru mmekuwa mkitupa pamoja na waziri wangu changamoto mbalimbali, lakini kwetu sisi wizara, namna ambavyo tumeweka usimamizi ngazi ya wizara, usimamizi ngazi ya kanda TANESCO, usimamizi ndani ya REA, na hata hivi karibuni tunaishukuru serikali ilitupatia fedha tukaipa magari mikoa yote, magari zaidi ya 26 kwa ajili ya usimamizi wa mradi huu, usimamizi ngazi ya wilaya, mateknisha. Naomba niwatoe hofu kwa kuanzia sasa hivi, karibu kila wiki tumetoa maelekezo kuwasha vijiji vitatu, na hata hapa kila wiki tunapata taarifa kuwa kila wilaya kuwa na magenge zaidi ya 5. Kwa hiyo naomba mtuamini kwamba sisi tunachopambana ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba vijiji vyote nchi nzima ifikapo 2021 vipatiwe umeme. Kwa hiyo mtuamini kwamba uwezo tunao, nia tunayo na nguvu tunayo ya kulisimamia hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia ile tunapoendelea pia tutaliomba bunge lako tukufu litaidhinisha mradi. Tunaanza densification ya awamu ya pili. Pamoja na kwamba hivi nilivyotaja ni vijiji, lakini ni wazi kwamba mradi kama hii mikubwa kwa serikali inayofanya miradi mikubwa mingi, ujenzi wa bwawa la Stiegler's, ujenzi wa miundombinu mbalimbali, lazima kuwe na wigo.
Kwa hiyo baada ya kuona hivyo serikali imetafakari, tunakuja na mradi mwingine ujazilizi awamu ya pili ambao utagusa vitongoji. Kwa hiyo ikifika kwenye kijiji kama vimefika vitongoji vitatu au vinne, vimesalia vitongoji, ujazilizi unakuja na zaidi ya bilioni 290 zipo zimetengwa kwa ajili ya kazi hizo, pamoja na miradi ya periurban kwa mijiji mikubwa zaidi ya bilioni 86 za kuanzia zimetengwa na serikali yetu ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Nishati na taasisi zake. Lakini serikali pia imefanya uamuzi wa kisera kupitia agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kutafakari upelekaji wa miradi ya nishati vijijini na hoja ya kwamba ikipeleka TANESCO au na wadau wengine kuwe na bei tofauti au na ikipelekwa na REA kuwe na bei tofauti. Serikali imefanya maamuzi kuanzia sasa hivi miradi yote hayo itapelekewa umeme, wananchi wataunganishwa kwa bei ya 27,000. Na hapa niseme wazi kabisa, serikali itaendelea kupambana na wale vishoka ambao wanaongezea wananchi bei, lakini bei ya kuunganishia umeme ni 27,000. Na hii italeta matumaini hata kwa wananchi tunaoambia wasubiri kwamba hata sasa TANESCO atapeleka umeme vijijini kwa kupitia 27,000, REA 27,000 na wadau sekta binafsi na 27,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ambalo limezungumzwa ni masuala la uzalishaji wa umeme. Serikali yetu imefanya mapinduzi kupitia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, imekuwa na maono ya kuzalisha umeme mwingi ambao utashusha bei ya gharama ya umeme, na umeme mwingi utakaozalisha ni kupitia vyanzo vya maji. Tunao mradi wa Stiegler's Gorge, tumeshamkabidhi mkandarasi site, anaendelea vizuri. Mradi wa Rusumo megawati 80 anaendelea vizuri. Mradi tumeanza mchakato wa mradi wa Rumakali megawati 358, mradi wa Ruhuji megawati 222, tunaendelea. Kwa hiyo nataka niseme dhima hii au mpango huu wa serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha ifikapo 2025 tunazalisha megawati 10,000 kwa ajili ya kuhimili uchumi wa viwanda unaojengwa kwa kasi kubwa katika awamu hii ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine limezungumzwa hapa kwamba serikali imeacha kutumia gesi. Si kweli. Serikali inaendelea kutumia gesi kwenye masuala mbalimbali, gesi katika kuzalisha umeme, na kwa sasa tuna mradi Kinyerezi 1 extension megawati 185, tumemaliza Kinyerezi 2 megawati 240. Kuna mpango wa ujenzi wa mtambo wa kuzalisha umeme megawati 300 Mtwara, pamoja na njia za kuzalisha umeme. Sasa ukisema eti serikali imehama kwenye uchumi wa gesi sio sahihi, na hata sasa tunasambaza gesi kwenye viwanda mbalimbali vikiwemo viwanda vya jimbo la Mheshimiwa kaka yangu Ulega hapa Mkuranga. Tunaongeza viwanda vitano kuvisambazia gesi ili kupunguza gharama, na mmesikia pia kiongozi wa Ujerumani ameipongeza serikali na ameahidi kuleta kiwanda kikubwa cha mbolea, na tushafikia makubaliano ya bei ya gesi kwenye viwanda vyote vya mbolea. Kwa hiyo utaona gesi bado ina mchango mkubwa katika uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwamba hivi karibuni pia Mheshimiwa Rais ametuzindulia mradi wetu wa kusafirisha umeme wa kilovoti 220 Makambako Songea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake, kwa kazi nzuri anayofanya, na kwenye sekta yetu hatuna shida, hatuna tatizo ya pesa. Tumekuwa tukiidhinishiwa na Wizara ya Fedha, niwashukuru sana. Na hata ninaposema sasa zaidi ya asilimia 216 tushapata pesa zake. Tunawaahidi tu utumishi uliotukuka na usimamizi wa miradi hii. Asante sana, naunga mkono hoja. Asante sana.